Mtazamaji wa Global TV, ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 kwenye hospitali hii ya Arusha Lutheran Medical Center tumepata nafasi ya kuongea na madaktari wawili ambao wamewapokea ndugu zetu ambao ni waandishi wa habari wa Azam Media wawili, Artus Masawe pamoja na Mohamed Mainde. Wagonjwa hawa wawili walipata ajali kama tunavyokumbuka katika mkoa wa Singida na wameletwa hapa kwa ajili ya kupata huduma ambazo madaktari watatuambia hadi hivi sasa wamepata huduma zipi na hali yao inaendelea vipi.
Naitwa Dr. Geoffrey Kibira, ni mkurugenzi wa huduma za tiba hapa Arusha Lutheran Medical Center. Jana mnamo saa 1 kama kasorobo hivi tuliwapata wagonjwa wawili waliokuwa wamehusika au sema wamepatikana katika ile ajali, wamekuwa involved katika ile ajali, ambao waliletwa kutoka hospitali ya Nkinga baada ya kuwa airlifted na ile Medevac Air Ambulance wakiwa wamefuatana na daktari wetu bingwa wa huduma za dharura Dr. Peter Mabula aliyekwenda kule kuwa evacuate mpaka kuja hapa Arusha Lutheran Medical Center. Walikuja hao wagonjwa wawili, wagonjwa wote wawili wamepata madhara makubwa katika mifupa yao ya miguu. Mmoja kavunjika mfupa wa paja na mfupa wa sehemu ya mguu chini ya goti, halafu na upande mwingine, upande wa huo ni upande wa kushoto, amevunjika mfupa wa paja na mfupa wa goti chini ya goti wa mguu, halafu na upande huo wa kushoto akavunjika mfupa wa mkono, naweza kusema juu ya elbow, kiwiko na chini ya kiwiko, mifupa yote miwili, na vile vile kapata kuvunjika katika sehemu ya mifupa ya uso.
Kiwiko.
Na hali yake yeye kidogo ilikuwa alipofika alikuwa kidogo hajitambui vizuri, lakini kadri anavyoendelea kidogo anaanza kupata kujitambua vizuri. Na huyo alipata huduma ya kwanza kule Nkinga, ambayo baada ya kuangalia majeraha yake, kuna sehemu ya upande ule wa kulia chini ya goti, nadhani walifanya upasuaji mdogo wa kurekebisha sehemu ile kabla hajaja maeneo ya huku, hajaja Arusha Lutheran Medical Center. Huyo ni mmoja. Wa pili, yeye naye amepata kuvunjika katika mifupa yake miwili chini ya goti, upande wa kushoto na upande wa kulia, lakini vile vile akapata kuvunjika katika sehemu ya mifupa ya uso. Huyo hali yake alikuwa bado anajitambua, isipokuwa alikuwa na tatizo, nadhani atakuwa alikuwa amemeza na sehemu ya damu, kwa hiyo anapata sehemu ya choo ambayo ni nyeusi, inaonyesha kwamba si ajabu alikuwa anameza damu ambayo ilikuwa inatoka katika sehemu ya mdomo. Zao kwa jumla kwa sasa hivi walivyofika na mpaka walipofika sasa hivi hapa zinaendelea vizuri, bado tuna uchunguzi kwa sababu kuna kiasi fulani cha damu kilikuwa kimepungua kwa wagonjwa wote wawili. Hali zao zinaendelea vizuri isipokuwa mmoja ambaye amepata kuvunjika katika sehemu mifupa ya upande wa kushoto, mifupa miwili mkono, yani juu ya kiwiko na chini ya kiwiko, na upande wa kushoto huo chini ya okay, juu ya mfupa wa paja na chini ya goti. Huu upande wa kulia kidogo mguu wake ule ambao uko umeshonwa hali yake sio nzuri sana, ndio bado tunafanyia utaratibu, tunataka kumpeleka theater kwa ajili ya operation.
Kama ambavyo mkurugenzi ameelezea kwamba wagonjwa tuliwapokea kama ambavyo taarifa ziliruka jana na leo kama ilivyoelezwa hapa, wako hapa hospitalini na madaktari bingwa upasuaji wa mifupa na upasuaji wa jumla wanaendelea kufanya na taratibu za kuweza kuwafikisha katika vyumba vya upasuaji, na wako mmoja yuko katika chumba cha wagonjwa mahututi au intensive care unit, kwa maana tu kwamba kutokana na hali yake anahitaji uangalizi wa karibu sana.
Yuko pale na wa pili yuko katika step down tunaita au high dependent unit, katika rumu ambao pia uangalizi wake ni wa karibu, ili waweze kuwa monitored au kuangaliwa kwa karibu sana bila kulag behind kama ambavyo wangelazwa katika wodi za kawaida.
Majeraha haya dokta, labda hiyo mifupa imevunjika, huenda inachukua muda gani kurecover na baadaye kuwa na matumaini kwamba yatarecover kabisa?
Kurecover kwa mifupa inategemea na jinsi ambavyo madaktari wa mifupa njia watakayotumia kutibu. Kuna ile ambayo tumezoea mgonjwa anaweza akavunjika akawekwa tu kwenye traction au wakafungua akaweka plates.
Nimepata nafasi pia ya kuongea na Artus Masawe ambaye anatueleza ni kwa namna gani ambavyo hali yake inaendelea na huduma anazopata katika hospitali hii zinamsaidiaje.
Nyumba hapa nimeona ni nzuri, sababu maduka naona wanabadilishana tu kwa vitengo mbalimbali. Na jana nimeingia hapa saa 12:30 kufanyiwa vipimo, na sasa tunasubiri hiyo kufanyiwa upasuaji.
Mwili unajisikiaje kwa sasa hivi tangu umefika hapa na baadhi ya nani kupewa huduma na madaktari?
Kutokana na dawa tunazotumia mwili unazidi kuchoka. Naomba tusubiri huo upasuaji kuanzia huku unaona mdomoni na miguu yangu iliyokatika mkono mmoja wa kulia.
Maumivu ni sehemu gani zaidi labda?
Miguuni hapa maeneo ya kichwani, hata hii eneo la naliita ni cervix nayo ya upande wa kulia inatatiza.
Pole sana mama. Asante.
Shukuru.
Kumbuke kwamba jana tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 ndugu zetu hao walipata ajali baada ya gari walilokuwa wakisafiria kugongana na lori. Ajali hiyo iligharimu vifo vya watu 7, watano wakiwa waandishi wenzetu wa habari wa Azam Media, ambao wakati huu wengine taratibu za mazishi zinaendelea, lakini hawa wawili wanaendelea kupata matibabu hapa. Kwa niaba ya Global TV tunaendelea kuwaombea ndugu zetu wanyanyuke na kurudi kwenye majukumu yao ya kawaida na afya zao ziendelee kuimarika vizuri, lakini pia wale waliotangulia mbele za haki tunawatakia kwa Mungu walazwe mahali pema peponi. Kutoka hapa Arusha sasa kwa siku ya leo, mimi ni Korumba wa Global TV.
Oya, fungua, oya, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.